Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Nilikupatia taarifa kuhusiana na msanii Rihanna ambapo over the weekend kuna hii video ambayo ilikuwa ikimuonesha akila bata club akiwa anavuta bangi, anakula happy, yani anaenjoy muziki mzuri na kwa gumzo kwa mashabiki. Na kwaje ndani ya muda mchache tu ametoka kujifungua na tayari ameanza kutoka nje, yani ajihusishi tena na malezi ya mtoto, anakula bata kama hivi. Sasa mrembo kutokea 254 nchini Kenya, Huddah the Boss Chick pia ameonekana kuguswa tena kutokufurahishwa na hiki ambacho msanii Rihanna ameweza kukifanya kutokana kuwa ni mtu ambaye anawainspire watu wengi na kuna watu ambao huwa wanaiga matendo ya mastaa, ambapo alishare hii ni video ambayo inamuonesha Rihanna kwenye club akiwa ameshikilia bangi mkononi na kisha kusindikiza na caption isemayo hivi kwenye Insta story yake: kuna raha gani ya mwanamke kuanza kujirusha viwanja wakati ametoka kujifungua? Sio muda, inamaanisha mtoto hana umuhimu tena. Naombeni mnisaidie kuweza kuelewa hili. Na hakuishia hapo, kwenye post iliyofuata hapo hapo Insta story akaendelea kwa kusema hivi: inashangaza sana kuona mtu anajifungua na kisha baada ya muda tu anaanza kuonekana viwanja, na katika wakati huo wameamua kuwa wazazi katika muda sahihi na watoto kuna muda wanakuwa wanahitaji. Kwenye posti iliyofuata akaandika kuwa Mwenyezi Mungu walinde watoto wote wadogo ulimwenguni na watumie malaika waweze kuwatazama na kuwalinda kila siku. Kwa hiki ambacho amekisema Huddah the Boss Chick, unaungana naye ama la? Shusha comment yako Gibe Pawi na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and mine, Gen Man.